Timu ya taifa ya Harambee Stars ilipata wasaa kujifua mbele ya wanahabari mapema hii leo chini ya ukufunzi wa Paul Put. Put alitoa hatamu za uongozi kutoka kwa Stanley Okumbi na ana imani kwamba Kenya itafika mbali katika dimba hili ambalo Zimbabwe ilijiondoa kutokana na kile ambacho amedai ni utovu wa usalama humu nchini.
I have told Zimbabwe and I have told them to keep quiet. If they are pulled out, they should not talk about security in Kenya. They are not Kenyans. They have got their own issues at home.
Baada ya kujiondoa kwa Zimbabwe, nchi tisa zimesalia kuwania ubabe wa kanda hii, huku nchi ya Libya ikiwa nchi pekee geni katika dimba hili.
We are on course to organize a very, very successful competition. We have checked at the venues which we are going to host the competition. With teams have started arriving in.
Mkufunzi mkuu wa timu ya Harambee Stars Paul Put aliongoza maandalizi ya leo ya timu hiyo inayonuia kunyakua taji hilo baada ya kulibeba katika mashindano ya mwaka 2013.
The will is there. I can see the motivation of the players. I think it's a good sign already. Of course, it's a long, long way to go. There's a lot of work to do.
Timu ya Harambee Stars itaongoza makabiliano makali na timu ya Rwanda almaarufu Amavubi iliyofika katika robo fainali ya kombe la bara Afrika mwaka jana.
They have a good team. Also, I think Libya, they will come with a very good formation. I know them a little bit because we have been playing with USM Alger against Tripoli. So most of the players are playing in the national team. So it will be a tough.
Washindi wa mashindano hayo watatunukiwa kitita cha shilingi milioni 6. Rotuno Konyike, KTN Michezo.